It's another beautiful day. Tunakutana tena kupitia Nyanza FM Radio, lakini watucheck live kwenye YouTube channel yetu ya Nyanza TV Tanzania. Kikubwa ambacho nataka nikusisitize ni wewe kutembelea, hakikisha una subscribe, hakikisha una like, una comment, una share, alafu shughuli inakuwa venyewe.
Una like, una comment, una share.
The inbox hapa na tuko ready kukujuza story ambazo zime happen ama zime make headline kwenye game ya Bongo Flava. Kaka Ida Bibo Rama niko hapa, as usual I got my girl.
Jay Sammy kidedea wa bibi yake hapa.
Au vipi bana eh?
Ah, yeah.
Na haraka haraka story kubwa nimekutana nayo kuhusiana na mtu mzima Jux, hasa kuhusiana na track yake ya Enjoy.
Jux, eh?
Na hapa tunazungumza kuhusiana na video.
Video.
Yes, by the way unajua tunakaribia kuiaga 2023, so kuna baadhi ya record ambazo zinaendelea kutolewa na source mbalimbali ambazo zinatumika hasa kwenye namna ya kustream na kudownload muziki. Sasa speaking of videos, zile 10 ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu hapo 2023 kwenye game ya Bongo Flava, nafasi ya kwanza bwana amekaa mtu mzima Jux kwenye track yake ya Enjoy ambayo yes, by the way akamshirikisha Diamond Platnumz.
Na okay, ambayo amefanya na Diamond, eh? Okay. Yeah.
Speaking of this track ni wimbo
Imepitia lakini imepitia misukosuko, eh?
ya unakumbuka kuna kipindi ambacho yes ni YouTube kuna yule chali kutoka Kongo bwana alifanya mambo yake.
Ya, ilishushwa, ikarudishwa kwamba imeibiwa. Yeah. Alikuwa anaitwa nani jina lenyewe mzee lilikuwa?
Mule mule unajua Bakongo kuna namna wanakaa na majina zao kwa hivyo. Speaking of Enjoy, video ilitoka ilikuwa ni Julai ya 14 by the way, au sio bana?
Mwaka huo.
Yes, kwa maana ya mwezi wa 7, na hii ni ngoma ya pili kwa Jux kumshirikisha Diamond Platnumz. Kama unaikumbuka Sugua, yes, ni track ya kwanza ambayo walitoa, lakini hii ya pili imekuwa ni Enjoy ambayo ilitoka mwezi wa 7, ilikuwa ni tarehe ya 14.
Ya kwanza ilikuwa ni Sugua, ya.
Sasa moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba video yao ilipandishwa YouTube ilikuwa ni August ya 17. Julai ilitoka audio, lakini August ya 7 ndo video ikawa imepandishwa mjini YouTube.
Okay. Video ikawa officially.
Kwa hiyo ukiangalia mpaka hivi sasa audio ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 14 fulani hivi, lakini video ikapanda August tarehe ya 7, yes, mwezi wa 8, na mpaka leo Disemba ni kama miezi minne fulani hivi, au vipi bana?
Audio ilikuwa mwezi wa? Oh, okay, mwezi wa nane, mwezi wa nane.
Sasa kitu ambacho kimefanyika kwenye hii video, imeweka rekodi ya kutazamwa na watu zaidi ya milioni 43 kwa kipindi cha miezi minne ambayo imetoka, ambao kwa haraka haraka ukisema uigawe kwa ndani ya miezi minne utakuta kila mwezi kuna kama watu milioni 11 hivi ambao wameitazama.
Hello. Hello. Na ingekuwa kwa maana kwamba ingekuwa imetoka nyuma ya Julai ingekuwa zaidi.
Yeah, sure.
Okay.
Lakini kwa hii miezi minne pekee ina zaidi ya watu milioni 43 na imefanya kumweka Jux kuwa wa kwanza kwenye zile videos ambazo zimetazamwa na watu wengi zaidi kwa mwaka 2023, na hapa ni kwenye jukwaa la YouTube, ndio kitu ambacho nazungumzia.
Okay. Streams.
Kwa mujibu wa source mbalimbali hasa kutoka Chart Data TZ, imeweka rekodi mbili kwa mwaka huu hapa. Ya kwanza ikiwa ni video ya muziki iliyokusanya watazamaji wengi ndani ya muda mfupi, lakini pili ikiwa ni video iliyotazamwa sana ikiwa kinara kwenye orodha ya zile ambazo zimetazamwa sana, au vipi bana?
Okay. Yeah.
So tumekujuza hapo ina watu milioni 43 ambao wameitazama, Jux akiwa na Diamond Platnumz kwenye nafasi ya kwanza kwenye game ya Bongo Flava. Nafasi ya pili, haraka haraka nikijaribu kuangalia hapa namuona Diamond Platnumz amerejea kupitia track yake ya Yatapita ambayo ina zaidi ya watu milioni 42.
Hivi Yatapita na Zuena ilianza Zuena.
Zuena ilitangulia alafu Yatapita ikafuata.
Okay.
Yes, so unaona namna gani ambavyo mtu mzima amekaa. Nafasi ya tatu anarudi Diamond Platnumz yule yule.
Na Diamond tena na Zuena.
Yes, ambayo ina watu milioni ngapi sijui hapo?
Okay. Ina watu milioni 27.
27.
Ai, imeacha mbali.
Yes, namba kubwa.
Imeacha mbali Yatapita.
Nafasi ya nne anakaa mtu mzima Harmonize na Single Again, but then track ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Visit Bongo ikiwa na zaidi ya watu milioni 25 mjini YouTube.
Single Again 25. Yeah.
Namba kubwa kinoma. Ya tano anakaa nani?
Alikiba Mahaba.
Okay.
Alikiba bwana amechukua namba 5 kwenye mwaka huu hapa, ambayo yeye bwana na watu wake milioni 20.
Okay.
Milioni 20 na ngoma yake ya Mahaba.
Yes.
Ndo ngoma ambayo ya okay, wamegongana 20 20.
Ambaye pia namuona Zuchu kwenye nafasi hiyo hiyo kama wameumana hivi. Yes, anakaa kupitia video yake ya Hani ina watu milioni 20 ambao wametazama mpaka hivi leo.
Okay. Hani
Jay Melody ameingia kwenye top 10 akipitia track yake ya Nitasema ambaye ana watu milioni 19 wamemcheck.
ya Nitasema 19. Okay.
Lakini pia nafasi ya 8 Diamond Platnumz anarejea tena akiwa na mtu mzima Koffi Antoine Chaz Olomide kutoka DRC Congo na track inaitwa Achi, milioni 18 ndio idadi ya watu ambao wameitazama hiyo video.
Achi, achi. Melody amerudia tena. Melody amekuja tena namba 9 ambayo amekuja na ngoma yake ya Sawa, ambayo kwa hiyo kwenye orodha hii ya hizo 10 amekuja kwa mara ya pili.
Okay. Oh yeah.
Okay.
Ambapo yeye ana milioni 15.
15.
Yeah.
Safi.
Lakini naona hiyo 15 tena wamekuja wamechuana na Zuchu wakabeba wote.
Zuchu amekaa. Okay.
Kwa hiyo kwenye hiyo 15 Zuchu naye yaamini Utaniua, ambapo kwenye Utaniua humo ndani yake tulimuona Mondi ndo alikuwa kama video king kwenye nini alisimama kama video king.
Yeah, sure. Kama video king wale wanaita. Yes. Na hiyo na watu milioni 15.
Ina watu milioni 15.
Ukiangalia kwenye hawa watu 10 ama hizi video 10 bora, Diamond Platnumz ameongoza kutokea mara 4.
Alo. Ametokea mara 4.
Yes, kwenye kushirikishwa lakini pia za kwake.
Na kwenye kujirudia, yani ni Diamond na Jay Melody tu ndo tumeona wameapia zaidi ya mara moja, mara mbili.
Yeah. Jay Melody katokea mara 2 pamoja na Zuchu naye ambaye ametokea mara 2.
Na Zuchu mara mbili kwenye Hani na Utaniua.
Wasanii wa kike kama siwaoni, namuona Zuchu pekee kwenye hii list.
Zuchu, ungeendelea kwenye top 20 ungekutana na wengine.
Yes, wewe ungekutana nao eh. Lakini kwa leo si tutie nukta kwenye hizo 10 kwa maana ya video ambazo zimefanya vizuri mpaka hivi sasa kwa mwaka 2023, lakini kubwa ilikuwa ni kuhusiana na video ya mtu mzima Jux Enjoy ambayo imeweka rekodi mbili.
Yeah. Enjoy.
Kwanza kuwa video iliyotoka ama yenye muda mfupi lakini na watu wengi ikiwa na miezi 4 pekee na watu milioni 43, lakini pia ikiwa ni video ambayo still bado inaendelea kufanya vizuri sana.
Imetazama sana. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wao ni kuzidi kucheck check tu kwenye ma YouTube kuongeza namba na vitu kama hizo. Sio ni moja kati ya story ambayo tumekuwa nayo leo kupitia the inbox ya the platform ya Nyanza FM Radio, ambayo pia tuko live kwenye YouTube channel yetu ya Nyanza TV Tanzania.
Kwenye yeah. Kwenye kupiyanga piyanga pia kupo kuna namna. Jana bwana tulizungumzia swala la bidada Nandy. Tulizungumza bwana, kumbe wana jambo lao. Ndio maana tukaona walikuwa wanatujaza bwana, tukajimaliza sisi tukamsema shehe wa watu vibaya, kumbe shehe
Wale wanatujaza. My dear. Lulu Diva akauawa sana.
mwenyewe bwana, kumbe alikuwepo kwenye mchongo. Shehe mwenyewe alikuwa wa mchongo bwana.
Sio mchongo. I like that.
Yeah. Bwana walikuwa wanatafuta attention. Hakuna bifu, hakuna kurogana. Walikuwa wanatoa ngoma.
Hakuna kutafuta na uchawi.
Ngoma kwanza picha linaanza chorus inakwambia kwamba cheketu cheketu mahepe.
Oh my gosh. Hilo ndio jina la
Jina la ngoma yenyewe inaitwaje? Sio cheketu cheketu mahepe. Hiyo cheketu cheketu mahepe actually ni kwa sababu wamehusisha mauchawi uchawi sana.
Nikakionjo. Ndio.
Nimeona kwenye kideo bwana. By the way ni ngoma nzuri. Na nimeona Nandy hapa katikati amefululiza sana kufanya collab na watoto wa kike wenzie.
Yeah, sure. Which is good by the way.
Which is good pia. Nimemwona na Mimaz.
Majuzi kati katoka na Mimi Mars, imefanya poa.
Nyuma tena kuna dada amefanya naye, kuna ngoma amefanya naye.
Yeah, sure.
Sasa hivi tena tunamuona yuko na Lulu Diva.
Lakini this time around kamaliza na Lulu Diva. Safi.
Yaani nikiimagine zile voice kweli jamani ilikuwa ni kiki.
I love it.
Mimi nilikuwa natamani iwe kweli.
Ubunifu, ubunifu tu.
Mimi I wish you ingekuwa kweli kabifu bifu unajua hapa kaendelee endelee hapa.
Wewe sasa wewe.
Wa tikise tikise. Watikise tikise kidogo tasnia mjue.
Okay.
Yeah.
Which is good by the way. Mwisho siku ni namna tu ambavyo game ya Bongo Flava inazidi kukua na namna ambavyo watu wanazidi kupromote kazi zao, si ndio?
Yeah.
Tunatia nukta au bado kuna nyingine?
Yeah. Tutie nukta mpaka hapa, yeah.
Kwa hizo au vipi bana eh? Aye, bana ukicheck YouTube channel yetu ni Nyanza TV Tanzania, make sure unadondoka, una subscribe, una like, una comment na kila kitu kinakuwa fresh, si ndio eh?
Una share. Yeah, man.
Mi personally ni check kama B Boy Rama underscore, lakini pia mwanangu Kidedeo unamchekije mjini IG.
Bwana, mimi ni Jay Sammy Productions huko IG na kote kurasani, katika kurasa zote za kijamii inapatikana kwa design hapo.
Ndio. Oh yeah.
Yeah.
Safi. We gotta bounce till next time, endelea kuenjoy na the platform, lakini pia shout out kwa our director. Sasa director mwenyewe yuko mbele, sijui itakuwaje.
Shout out to me.
Yeah.
Me, myself and I.
Ndio. Alright, till next time, ciao. Bye bye.
Yeah.
Ciao. Bye bye.
Yeah.